Naam, kwa watu wengi matumizi ya usafiri wa umma ni sehemu muhimu sana katika maisha, lakini hasa kwa wanawake, mabasi, treni na teksi pia zinaweza kuwa hatari. Kote duniani wanawake wanashambuliwa na kudhalilishwa mara kwa mara na watu wasiowafahamu. Kulikuwa na taarifa 450 za wanawake kudhalilishwa kimapenzi kwenye treni na mabasi hapa London kati ya mwezi Juni na Aprili mwaka huu, na inadhaniwa kuwa ni kesi moja tu kati ya 10 huripotiwa. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Wanatoka maeneo tofauti ulimwenguni, lakini wanawake hawa watatu wamekumbwa na kisa kimoja. Mijini London, Istanbul na Nairobi, wote wamedhalilishwa na kushambuliwa walipokuwa wakitumia usafiri wa umma. Shan ni msomi anayetafiti unyanyasaji wa kijinsia na usafiri wa umma. Amewahoji wanawake wengi kuhusu swala hili, lakini alipomwona mtu akijipiga punyeto kwenye basi hakujua atakachofanya.
So when I realised what was actually happening, what he was doing, I suppose it was
Nilipogundua kilichokuwa kinatokea, alichokuwa kikifanya, naweza kusema nilishtushwa kuliko kushikwa na woga.
Kisa cha Asina kiligonga vichwa vya habari nchini Uturuki baada ya video hii kusambazwa ya kushambuliwa kwa kuvaa sketi fupi.
I felt awful.
Nilihisi vibaya sana. Niliketi kwenye sakafu ya basi na kuanza kupiga nduru na kulia, nikijawa na woga na wasiwasi.
Anita ni mtangazaji maarufu wa redio na televisheni nchini Kenya na amenyanyaswa kijinsia mara mbili wakati akiwa kwenye matatu. Hakuna mtu aliyemsaidia.
And I'm shouting for the conductor and I'm like,
Nilimwita utingo kwa sauti ya juu na kumwelezea kuwa mtu huyu ananishambulia. Utingo akanijibu kuwa hawezi kufanya lolote. Nilitoka kwenye matatu na kusimama nje. Nikalia, nikalia na kulia.
Lakini kuna njia zinabuniwa ulimwenguni za kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia. Nchini Uturuki, mji mmoja unafanya mazoezi ya kuwepo kwa mabasi ya wanawake pekee. London, maafisa wanashika doria kisirisiri kwenye treni. Huku Nairobi, masomo maalum ya kuwafunza vijana jinsi ya kuingilia kati ikiwa wanaona visa vyovyote vikitokea. Beryl Wambani, BBC.
Hey, you young man, what are you doing? Can't you see this is a small sister, your little sister? What is wrong with you?